Bwana, ukiachana na kichapo alichokipata Simba cha mabao 2-0 dhidi ya Berkane katika mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika, ila mwenendo mzima wa timu hiyo umeimarika tofauti na ilivyokuwa ama ilivyoanza msimu. Bwana, hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umekaa na sisi. Kumbuka pia kuachia comment yako tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Instagram na Facebook usisahau pia ni Talent Online TV. Sasa unaambiwa Simba wapindua meza. Sawa. Ni kwamba tangu ifungwe bao 1-0 kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Kagera Sugar Januari 26 mwaka huu, timu hiyo imekuwa na matokeo mazuri kuanzia makombe ya ndani hadi ya nje ya kimataifa, ikicheza michezo 7 kati yake ikishinda mitano, sare moja na kupoteza mmoja. Ilianza kutoa kichapo kizito cha mabao 6-0 dhidi ya Dar City Januari 30 mwaka huu, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup hatua ya 32, kisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons Februari 3 na Mbeya Kwanza Februari 6. Baada ya hapo ikaanza kampeni ya hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika Februari 13 kwenye uwanja wa Mkapa, na iliendeleza moto wake wa kushinda mabao 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast kabla ya kuishushia kipigo wazee wa kupapasa Ruvu Shooting cha mabao 7-0 katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup hatua ya 16 bora uliochezwa Februari 16 uwanja wa Mkapa. Mchezo miwili iliyofuata ni ya kombe la shirikisho Afrika ikitoka sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Agenda Mine, lakini pia katika mchezo wa pili wa hatua hiyo ya makundi Februari 20 kabla ya kufungwa bao 2-0 dhidi ya RS Berkane Morocco. Licha ya kupoteza mchezo huo, ila bado Simba iko kwenye wakati mzuri wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe hilo, kwani iko nafasi ya pili na pointi 4 ikihitaji pointi 6 tu ili kujihakikishia nafasi hiyo kutokana na kusaliwa na michezo miwili ya nyumbani dhidi ya RS Berkane Machi 13 na Gendarmerie Aprili 3 uwanja wa Mkapa, na moja ya ugenini dhidi ya ASEC Mimosas ikiwa ni Machi 20. Kabla ya kuanza hesabu za mchezo hiyo itakayoamua hatima yao, ila wanakabiliwa na pengo la pointi 11 kwenye ligi kuu bara kutoka kwa wapinzani wao Yanga waliojikusanyia pointi 42 katika michezo 16, huku Simba ikiwa na pointi 31 baada ya michezo 15. Kesho itakuwa kwenye uwanja wa Mkapa kucheza na Biashara United. Leo itakuwa uwanja wa Mkapa kucheza dhidi ya Biashara United. Lakini pia katika mchezo huo hao wa raundi ya kwanza waliokutana uwanjani katika uwanja wa Karume Musoma Septemba 28, zilitoka suluhu bila kufungana, huku nahodha wa Simba John Bocco akishinda kupatia timu yake point 3 muhimu baada ya kukosa mkwaju wa penalty iliyodakwa na kipa James Setupa dakika ya mwisho ya mchezo. Nyota wa zamani wa timu hiyo Bakari Malima Jembe anasema Ulaya, Bakari Malima Jembe Ulaya alisema Simba bado ni imara tofauti na wengine wengi wanavyoichukulia, kwa sababu wachezaji wengi ni bora, ila kinachowagharimu ni uchovu wa wachezaji wao muhimu kutokana na kucheza kwa msimu minne mfululizo. Umeona eh? Haya bwana, mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.